Familia moja kutoka eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii inalilia haki kwa wakili mmoja kwa madai ya kufyonza fidia ya shilingi milioni 1.5 aliyopokea kutoka kwa kampuni moja ya bima kuhusu kesi ambayo mwathiriwa alilipwa huku mwathiriwa akipokea shilingi 50,000 tu.
Na mwakili husika akikubali kupokea malipo, ila anasema mfanyikazi wake mmoja alitoroka na jarida la waliofidiwa na kuahidi kuilipa familia hiyo.
Ni katika kijiji cha Bokinami, Rige na maeneo ya Bobasi, kaunti ya Kisii. Hapa tunakutana naye Salib Nyambane Manwa akijikokota kufanya kazi nyumbani kwao. Ugumu wa maisha ukisababisha kijana huyu kuingia shambani licha ya kukatwa mguu baada ya kuhusika katika ajali mwaka 2021. Umaskini ukimzingira kijana huyu. Hapa anatuelezea masaibu yake, kwani hali imezidi kuwa ngumu zaidi baada ya kampuni ya bima kulipa wakili wake Ruben Ombati jumla ya shilingi milioni 1.5, yeye akipokezwa tu shilingi 50,000.
Niliumia hata kifua, kichwa inaniuma, hata mguu inaniuma saa hii. Ni ile naomba usaidizi, anisaidie pesa yangu nijisaidie hata mimi.
Akiwa hapa nyumbani, majukumu yanamkabili kila kuchao, hususan baada ya kupoteza mzazi mwaka 2017, Manwa akiwa ndiye mkubwa katika familia yake.
Yeye ndio nguvu yangu. Sasa hata mimi nashangaa hakuna kupata kama mguu anasumbua. Alikuwa mtu mzito sana, alikuwa mtu na kufanya kazi ile mzito.
Hii mguu artificial, at least iwe anatembelea hiyo mguu, lakini huyu sasa amekuamilia pesa yake. Tumeshindwa hata kuenda kuapply hiyo mguu bila hakuna pesa yoyote.
Jitihada za familia zimekuwa zikiambulia patupu kufikia wakili wao, hata baada ya kupokea barua hii kutoka kwa shirika moja la kutetea haki za binadamu.
Na bibi yake alikuwa hapa akatoroka juu ya yeye amevunjika mguu, hawezi tafuta. Sasa hiyo pesa yake ikitoka itaweza msaidia. Kwa sasa hana hata waisi, anatembea tembea tu hapa karibu karibu kutafuta chakula.
Tuliamua kutafuta wakili wa familia hii Ruben Ombati anayefanya chini ya Ombati and Ombati Advocates. Kwanza alikataa kurekodiwa kwa vyovyote vile, ila alikiri kupokea pesa kutoka kwa kampuni ya bima ya Kenya Orient, ila mmoja wa wafanyikazi wake walitoroka na kila kitu ikiwemo fedha zilizotolewa. Baadaye akasema atatafuta familia hiyo ili wakubaliane asitake swala hilo kuangaziwa katika runinga kwanza. Tuliamua kutafuta anayenyooshea kidole cha lawama kwa kutoroka na stakabadhi zake, David Ogendi akielezea bayana yaliyojiri kuhusu kesi hiyo.
The money was paid. Hizo allegations eti alilipwa nusu, hiyo ni uongo. Yes.
Okay. Kwa sababu anasema eti mpaka saa hii hajai maliziwa kupokea hizo pesa kutoka kwa insurance.
Yeah. Get it from me. Mimi ndio nimeshinda kwa hiyo ofisi na hizo shughuli zote nilikuwa nafuatilia kila kitu. Hata checks za zingine zikikuja, mimi ndio nilikuwa nafanya banking.
Kwa sasa familia hii imesalia njia panda, wasijue hali itakuwaje katika siku za usoni. Bila shaka ni hali ya kusikitisha katika boma hili. Kijana huyu anasema kwamba licha ya jitihada zake kufikia wakili wake kuambulia patupu, hali bado si hali hapa. Simu zake hazishikwi kwa takriban zaidi ya miezi 6 sasa. Anazidi kutoa wito kwa wakili wengine kuingilia kati suala hili ili haki kutendeka. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.
Taarifa ambayo ina maswali mengi ambayo yanahitaji majibu, na tuna imani kwamba majibu hayo yatapatikana ili familia iweze kupata haki. Lakini